Mimi naitwa Sharif Maalim Sharif, ni msaidizi wa kitengo cha uendeshaji bandari kwa Pemba. Kwa bandari ni mara ya kwanza sisi kuwepo hapa. Shughuli zetu kuu ambazo kuwa tunazifanya katika bandari Pemba ni uongozaji wa meli, utunzaji na ukarabati wa minara tayari, upakizi na ushushaji wa mizigo au usafirishaji na uingizaji wa mizigo. Tupo katika banda hili kwa ajili ya kutoa maelekezo juu ya shughuli au kazi zinazofanyika katika bandari kwa Pemba. Na tupo hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wale wote ambao kwa wamekuja hapa katika banda letu na kuwapa mafunzo kwa yale ambao kwa wanahitaji. Sisi hapa tumekuja na redio ya masafa marefu, tumekuja na ma life jacket ya kwa ajili ya uokozi, tumekuja na makofia na kofia ngumu ambazo kwa pia tunajitahidi kuwapa wananchi mafunzo tayari au kazi za hii redio na hizi kofia ngumu pamoja na life jacket. Life jacket ina umuhimu kwa jamii na especially kwa watu ambao kuwa wanasafiri kupitia baharini. In case imetokezea shida katika meli au katika jahazi au katika fiber, tayari hili linakusaidia wewe tayari kusurvive au kukaa katika kuelea katika maji kwa muda mrefu mpaka pale ambapo kwa utapata uokozi au utapata msaada wa kuokolewa. Kiujumla asilimia kubwa wanauelewa, lakini si wote yani. Kwa hiyo wanapokuja hapa sisi tunajitahidi kadri ya kile ambacho kwa tunakielewa, tunawapa mafunzo juu ya uelewa wa hichi kitu. Au ninachomwambia kwamba ajaribu kuzilinda zile rasilimali ambazo kwa zimetengenezwa pale tayari, na asiwe mchoyo kusifia maendeleo ambayo kuwa yamefanyika pale.
Tupo kwenye miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika uongozi wake akijitahidi kuiboresha ama kuitanua Zanzibar iwe ni sehemu salama katika masuala ya usafiri na masuala mengine ya kimiundombinu.
Naam.
Kwenu nyinyi watu wa bandari, mnazungumziaje miaka mitatu hii ambayo tayari Dr. Mwinyi yuko madarakani?
Sisi tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na pia tunamshukuru rais wetu kwa sababu kimtazamo tunaona kwamba ana uchungu na bandari na ana uchungu pia na Pemba. Kwa vitu vingi ambavyo kwa vinafanyika, tunaona kwamba ana nia kubwa ya kuitanua Pemba kibandari. Kwa mfano kuna bandari ya Shumba inajengwa, kuna bandari ya Wete pia tumeshamaliza feasibility study na kufanya presentation ya mchoro tayari, na pia tunaona hali kadhalika kwa mkoani tayari kuna barabara imetanuliwa ile na kuna container yard imejengwa. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa, tuna imani naye na tuna matumaini makubwa katika uwekezaji wa bandari au katika masuala.
Wapi mnaziona bandari baada ya miaka mitano kukamilika madarakani ya Dr. Mwinyi?
Kikweli bandari tunaziona mbali sana, tunaziona kwamba zitaeletea Zanzibar, especially Pemba, maendeleo makubwa ambayo kuwa ndipo ambapo kwa sisi tunategemea kufika na tunatarajia kwa asilimia kubwa. Na washauri wananchi na watumiaji wa bandari tayari na wafanyabiashara pia kwamba wasichoke kulipia kodi tayari na kulipia zile charges ambazo kwa zimewekwa bandarini, kwa sababu ndio chachu kubwa ya kufanya improvement za bandari zetu na kuwa na maendeleo makubwa katika bandari.
Kwa mimi naitwa Ali Mohamed Ali, ni afisa uendeshaji shirika la bandari Pemba. Shirika la bandari Pemba au Zanzibar kwa jumla wake limeanzishwa mwaka 1997 kupitia Act ya serikali baada ya muunganisho wa idara ya bandari na shirika lilokuwepo la Zanzibar Office mwaka 1997. Hadi sasa shirika la bandari limekuwa likiendelea kadiri siku zinavyosogea, na ndani ya kipindi hiki ambacho tumo ndani ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, shirika limejitahidi na limefanya maboresho makubwa, ikiwa ni pamoja na kutengeneza miundombinu Ambayo tunatarajia kupitia miundombinu hiyo katika siku za karibuni tu tutaanza kupokea meli kutoka nje na kufanya kazi na kukuza mapato ya shirika kwa ujumla na serikali kwa ujumla. Kujifunza au tunachoweza kukiona wazi wazi ni jitihada za Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba sasa hivi bandari zimeboreshwa. Tumeanza na maboreshaji ya bandari ya Mkoani, ambao kwa sasa hivi tayari tumeshatengeneza eneo la kuhifadhia makontena, yani container yard. Tumejaribu kutanua barabara ya kuendea bandarini kwa ajili ya magari, na pia tumewatengenezea abiria njia maalum ili wakati wanapoteremka na kupanda meli kusiwe na msongamano kati yao na magari yaliyokuja bandarini kupakia au kupakua mizigo. Sasa hivi abiria wanakwenda bandarini wakiwa wametengana kabisa na eneo ambalo linatumika kwa ajili ya upakizi wa mizigo. Kwa maana hiyo, sambamba na upakizi wa abiria, lakini pia uteremshaji au upakiaji wa mizigo unafanyika ndani ya wakati huo huo. Aidha, maboresho haya ambayo tumeyafanya yatamwezesha abiria anayekwenda melini kusafiri pasi na kuathiriwa na ama mvua au jua. Abiria wako salama na jua na wako salama pia na mvua. Kwa maana hiyo, kazi ya upakizi na upakuzi wa abiria zinaweza kufanyika hata kama kuna jua kali au hata kama kuna matatizo au kuna neema ya mvua. Ambao ulikuwa unatokea wakati wa kuingia melini abiria na kuteremka, kwamba wanapanda meli au wanashuka meli, na wakati huo huo magari yanayotoka melini na mizigo na au yanayokwenda melini na mizigo inakuwa walikuwa wanatumia njia sawa. Sasa hivi wako tofauti na wanaweza kwenda zao melini na kurudi popote bila ya matatizo yote. Kwa wananchi ni subra kwamba wanaziona jitihada ambazo zimefanyika na wanaona maendeleo ambayo tumefikia. Kwa hivyo kama ambavyo rais mwenyewe amekuwa akizungumza kila siku kwamba neema zinakuja, wazidi kusubiri na wazione neema ambazo zinaandaliwa na serikali kwa ajili yao.